Every day nikiamka asubuhi nikumbuke I voted for William Ruto, I campaigned for William Ruto, and I am among the people who are singing kazi ni kazi, bottom up, pesa ni mfukoni. I feel ashamed of myself. And leo mniruhusu niseme ukweli to everybody who disagreed with me when I was campaigning again for William Ruto and against Raila Odinga in the year 2022 elections. I'm so sorry. Comparing President William Ruto to the late President Daniel Moi, Moi was a saint compared to William Ruto. And to everybody who told me President William Ruto is not a good man, was not a good man, and will never be a good man, you people are right. And you saw it. But again, this man came carrying a Bible. This man attended so many churches. In one Sunday, huyu jamaa ange attend churches tano. He lied to us. He wanted to improve the life of people who believe in God. That is how William Ruto ended up conning us. So, as if conning us was not enough, today, leo, bibi ya William Ruto, Rachel Ruto, mkora, muongo, mtapeli kama bwana yake, anatuambia ati 2017 venye 2022 venye waliingia kwa ofisi, akaomba Mwenyezi Mungu alifanya miujiza, mvua haijawahi acha kunyesha tangu aombe hiyo wakati. As if watu wa Northeastern wanaona mvua kila mwezi, as if watu wa Bondo Sakwa wanaona hiyo mvua kila siku, as if watu wa Ukambani wanaona hiyo mvua kila siku. Na wewe bibi ya William Ruto, Mama Rachel Ruto, hatuna issue na wewe, but usituone wajinga na usituone kama matako yako, na usituone ati sisi ni wajinga juu mumeiba pesa, mumechukua mali za Wakenya, unajiona bilionea, na kwa sababu kuna watu wanaabudu pesa yako, wengine wakiabudu bwana yako, unadhani kila mtu ni mjinga. Wewe Rachel Ruto, wacha hivyo venye mko na kiburi, madharau na fitina, na mnajiona nyinyi ni watoto wa Mungu, nyinyi ni wana wa Israeli. Wacha nikwambie kitu. Before you, we had Margaret Kenyatta. Her achievements zina speak until today. And the moment you people entered office where you are now, you started acting as a first lady, so many Kenyan regret voting out Uhuru Muigai Kenyatta. Mama Rachel Ruto, in the year 2017, Margaret Kenyatta, Uhuru's wife, launched the Beyond Zero campaign. That the Beyond Zero campaign, it was meant to improve maternal and child health care across Kenya. Do you know what it made impactful? Do you know how it benefited so many Kenya? Let us tell you the truth, Bwana Mama Rachel Ruto. Margaret Kenyatta donated 47 mobile clinics across all the 47 county, which helped reduce maternal and newborn deaths. Margaret Kenyatta promoted HIV prevention and better access to healthcare services. Margaret Kenyatta mobilized both government and private institution sector to support around public health. You know, it became one of the most visible and sustained First Lady initiative in Kenya's history. Margaret Kenyatta really considered the welfare of women and children in this country. We mkora, tapeli kama bwana yako Rachel Ruto, wacha nikuambie kitu ingine. Do you know why many Kenyan women admire Uhuru's wife Margaret Kenyatta? She championed for mothers and children. She was calm, respectful, and her leadership style dignified, was a dignified one and confrontation one, and her public image was that one of a first lady. She advocated for women empowerment, and she was relatable and a grounded persona. So there are so many achievements Margaret Kenyatta did when she was the first lady, from the year Uhuru was sworn in as the president and until the time Uhuru was exited office. For those who know and those who remember, they will tell you that each and every year Mama Margaret Kenyatta used to organize Beyond Zero Half Marathon, where she organized annual marathons to raise funds for our healthcare system. She mobilized both local and international support, became one of the Kenya's most recognized charity events meant to improve the lives of women and children. Margaret Kenyatta strengthened community healthcare, promoted community healthcare volunteers, CHVs, and grassroots healthcare services infrastructure and in rural area. Women and children advocacy. Margaret Kenyatta alikuwa anapenda wamama na anapenda watoto. Na ukumbuke yu bwana Mama Rachel Ruto, Margaret Kenyatta was given global recognition and partnership. She partnered with organizations like UN and WHO, World Health Organization, and she positioned Kenya as a leader in maternal health advocacy in Africa. And she was also promoting national unity and social causes. Mama Margaret Kenyatta received so many national honors. I've forgotten even some of them. Sasa wewe Rachel Ruto, ombea bwana yako awache ufisadi. Ombea Wakalenjin waache ufisadi. Ombea Wakalenjin waache roho mbaya. Ombea Wakalenjin wenzako kabila yako waache kuiba nchi yetu as if ni yao. Ombea bwana yako aombe Mungu msamaha kwa wale watoto wa watu waliua, na uombee bwana yako na uambie mpaka mama yake akusaidie kukuombea juu 2027 tunataka uchaguzi ya haki, amani na ukweli. Na bwana yako William Ruto akijaribu kuchezea uchaguzi ambayo tunaenda kukuwa nayo 2027, wewe Mama Rachel Ruto, si umesema huo naomba, ombea bwana yako amalize aende juu 2027 mtatua kwa hiyo mlango yenyu. One term, maliza muende.